Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet? Karibu tena kwa mara nyingine kwenye zulia letu jekundu. Kama kawaida, tumesheheni kwa stori moto moto, safi, nzuri kabisa, kuanzia mambo ya movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kwa yote haya basi, karibu kwenye mkeka huu, ungane nami Sunday Shomari. Lakini kwanza tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Naked or something like it ndiyo ilikuwa kauli mbiu katika wiki ya mitindo ya New York. Watu mashuhuri na wenye ushawishi walijitokeza kwenye maonyesho katika mavazi ambayo hayakuzoeleka kwao kuonekana nayo mbele za watu. Mbunifu Laquan Smith alivaa katika mtindo wake wa fesheni akiwa na vazi la kike la kuvutia sana. Mbunifu huyo alisema kila mkusanyiko wake ni juu ya kuwa kitovu cha kuvutia na kuingia ukumbini na nguo ya kipekee. Sasa katika muongo wake wa tano, mitindo ya Carolina Herrera iliwasilisha mkusanyiko wa nguo zake kwa matumaini ya kuwa na mvuto mkubwa. Wakati mkurugenzi na mwandishi Matthew A. Cherry alipoanzisha utafutaji michango kutoka kwa watu wengi mwaka 2017 kwa ajili ya filamu yake fupi ya vibonzo Hair Love, hakufikiria ingeendelea na kushinda Oscar mwaka 2020 na hatimaye kukua zaidi na kuwa na mfululizo wa Max mwaka 2023 iitwayo Young Love. Kama mtayarishaji wa mfululizo huo, alikuwa na hamu ya kuendeleza hadithi ya familia uzwa sana na New York Times.
Castle. You can drop your bag on the floor. My mom and dad will get them.
Mkusanyiko wa Dove Kids Hair Love
Are we the
Do a doing it for me.
umetumika kama nguzo katika kupitisha sheria ya Crown, mswada unaolenga
I mean, I didn't want to hurt her feelings. She got me kicked off the red carpet.
Oh no!
kukomesha ubaguzi wa nywele nchini
Wait, what red
It's figurative, but never mind that.
Marekani.
You just need to do something fast.
All right, how about some Afro Puffs?
Yes, that will go great with my gown.
Your nightgown?
Again, figurative. Just hurry, please. Oh, hello, Regina. What's that? You
Picha ya Pablo Picasso ya mpenzi wake Marie Therese Walter aliyekuwa na umri wa miaka 17 inayoitwa Femme à la Montre iliyochorwa mwaka 1932 wakati msanii huyo alipokuwa ameolewa na mcheza dansi Olga Khokhlova itaanza kuuzwa Sotheby's mwezi Novemba, na nyumba hiyo ya mnada inatarajia kazi hiyo kuingiza dola milioni 120 au zaidi. Rekodi ya sasa ya mnada wa uchoraji wa Picasso iliwekwa mwaka 2015 na uuzaji wa kazi yake ya mwaka 1955 The Women of Algiers, kulingana na Brooke Lampley, mwenyekiti wao ulimwenguni wa Sotheby na mkuu wa Global Art of Fine Art. Femme à la Montre anaweza kuweka rekodi mpya kwa msanii huyo wakati itakapopigwa mnada huko New York tarehe 8 mwezi Novemba.
Na katika habari za filamu, filamu ya mwaka 2022 inayoangazia masaibu ya mtu mwenye ulemavu wa ngozi au albino iitwayo Can You See Us nchini Zambia inaonyeshwa kwenye Netflix sasa. Inatokana na hadithi ya kweli ya mvulana ambaye anakuwa na mwanamuziki mwenye mafanikio licha ya vizuizi ambavyo vimesababishwa na hali yake ya kimwili kutokana na masuala ya kijenetiki. Mwandishi wetu Kathy Short anaripoti kutoka Lusaka, Zambia. Tupate taarifa hiyo.
Say this: I am powerful.
I am powerful.
Filamu ya Can You See Us inaangazia maisha ya Joseph, mvulana mmoja mjini Lusaka, Zambia, ambaye alizaliwa na ulemavu wa ngozi albino. Ualbino ni hali isiyo ya kawaida ya kijenetiki ambapo mwili huwa na rangi kidogo au kutokuwa nayo kabisa au ukosefu wa melanin. Katika baadhi ya maeneo, watu walio na hali hii wanakabiliwa na ubaguzi. Maisha ya mwanamuziki wa Zambia John Chiti yalitumika katika msukumo wa filamu hiyo, lakini kazi yake haikuwa tu kwenye muziki. Mwaka 2022 aliteuliwa kwenye tume ya idara ya polisi ya Zambia.
The first time I was watching the movie when it was being premiered, I mean, it's like I'm watching myself.
Mara ya kwanza nilikuwa nikitazama sinema wakati ilipozinduliwa, nilikuwa kama ninajitazama. Hiki ndicho kimenitokea, hiki ndicho nilichopitia.
This is what has happened. This is what I went through.
Kwa hiyo ni hisia nzuri.
So it feels great.
Yasmini Dodia, mmoja wa watayarishaji wa filamu hiyo, alikumbana na changamoto mbalimbali wakati wa kutengeneza filamu hiyo.
It was a big production for me.
Ilikuwa kazi kubwa kwangu, filamu yangu ya kwanza.
So that's the first thing. The other thing was it was taxing in terms of having to bring teams from different parts of Africa together.
Ilikuwa ngumu kwa maana ya kuzileta pamoja timu kutoka sehemu tofauti za Africa.
Kwa upande wa wafanyakazi tulikuwa na watu wanaokuja kutoka Tanzania, Kenya, Africa Kusini na Zambia.
South Africa and Zambia.
Kenny Mumba aliongoza filamu hiyo iliyoandikwa na Yasmini Dodia na Lawrence Thompson ambaye pia ndiye aliyeitayarisha. Mwigizaji wa miaka 12 Tabo Kaamba anaigiza kama Joseph. Anasema anatumai filamu hiyo itasaidia kuhamasisha watu kuhusu ualbino.
I think it really changed the world.
Nadhani tulibadilisha ulimwengu kwa watu kuwaona watu wenye ualbino kwa njia tofauti. Itabadilisha mawazo yao na watajua kwamba si sahihi kuwabagua watu kwa sababu tu ya jinsi wanavyoonekana.
Discriminate people just because of how they look.
Kwa Dodia, filamu siyo tu ya kusimulia hadithi ya Chiti, lakini pia ya kuwashawishi wanawake wengi zaidi kama yeye kuchukua majukumu ya kiufundi katika utengenezaji wa filamu barani humo.
My hope is that there will be more female.
Matumaini yangu ni kwamba kutakuwa na wanawake wengi zaidi wanaoingia katika maeneo yanayotawaliwa na wanaume ndani ya tasnia, sio tu kujiwekea vikwazo. Wanawake hawapaswi kujiwekea ukomo kwenye mavazi na majukumu ya kujipodoa tu, bali wachukue majukumu mazito zaidi, majukumu zaidi ambayo yanachukuliwa kuwa ya kiume, kama vile usaidizi wa kamera, mkurugenzi wa upigaji picha, umakini wako na bila shaka utayarishaji wako.
Na sasa basi tugeukie katika habari za muziki. Kwingineko, kwenye kibanda kidogo cha kurekodi muziki nje kidogo ya mji mkuu wa Kongo, muziki unatoa vitu zaidi ya nyimbo, unatoa njia ya maisha kwa baadhi ya watoto 20,000 wasio na makazi mjini Kinshasa. Hebu basi tupate taarifa hiyo kutoka huko.
Osema Kavakala mwenye umri wa miaka 19 anatayarisha mikrofoni tayari kurap kuhusu maisha kama mmoja wa watoto 20,000 wasio na makazi mjini Kinshasa. Nyimbo zilizoandikwa na wale wanaotembea studio hii ndogo huangazia unyanyasaji wa kingono, wizi, kukumbana na polisi na siku moja kuiacha mitaa. Chumba cha kurekodia kwenye studio katika viunga vya mji mkuu wa Kongo kimekuwa mahali salama kwa vijana. Ose anasema ni nafasi ya kuimba kuhusu ukweli wake wa kila siku na ndoto kubwa.
Inanifurahisha sana ninapoimba. Inanikumbusha mmoja wa walimu wetu ambaye anatupa mafunzo ya kuchora. Daima anatuambia, marafiki, mnapofanya kazi hapa katika warsha mbalimbali, fikirieni jinsi mtakavyokuwa kesho. Ndivyo ninavyohisi ninapoimba, haswa nikiwa studio wakati wa kurekodi. Najiona kama Lil Wayne, rapa wa Kimarekani, na wakati mwingine hiyo inanitia moyo na kujiambia maisha ni ya watu jasiri.
Studio hii pia ni sehemu ya kimbilio la siku ambapo vijana wasio na makazi wanaweza pia kuoga, kula na kujifunza. Ose amekuwa akifurahia sanaa, kusoma na kuandika na muziki hapa kwa miaka 3. Madarasa pia huzingatia fursa zilizopotea. Ingawa maendeleo yamepatikana katika kuongeza upatikanaji wa elimu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watoto milioni 7 bado wanakosa elimu. Cedric Simbalanga ni mwanzilishi wa dunia katika kituo cha utamaduni cha Posh.
Kwa muziki, kwanza kabisa vijana, watoto wanaweza kuzungumza juu ya maisha yao ya kila siku, kila kitu wanachokutana nacho kila siku: ubakaji, msongo wa mawazo, uchokozi na unyanyasaji wa kijinsia. Vijana wanaweza kuzungumza juu ya hili, kueleza kila kitu wanachokutana nacho mitaani, na hilo tayari ni jambo lenye nguvu. Na pili, katika muziki huo huo wanaweza kupeana ushauri.
Kituo hicho kinapanga kutoa albamu iliyo na nyimbo zao huku kikiendelea kuwatia moyo vijana kutazama mbele zaidi ya mitaani. Kama Ose anavyosema, achana na maisha ya uhalifu, rafiki yangu, ni wakati wa kuona nini kitatokea siku zijazo.
Na haya basi, tunakuja na habari za sanaa. Ni takriban miezi 5 sasa tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kuzuka kule nchini Sudan. Sasa basi, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linakadiria kuwa kufikia mwisho wa mwaka watu milioni 1.8 watakimbilia nchi jirani. Mwandishi wa VOA kule Nairobi, Kenya, Mariama Diallo aripoti juu ya kundi la wasanii wa Sudan ambao walijikusanya pamoja hivi karibuni kukabiliana na kiwewe kinachotokana na vita na kuonyesha kazi zao katika mji mkuu wa Kenya. Hebu tupate vitu hivyo.
Waandaaji waliliita tukio hilo Resilient Transitions, fursa, anasema msimamizi Rahim Shaddad, kuunda mahali ambapo wasanii wote wa Sudan walio uhamishoni wanaweza kukutana pamoja na kukutana na wengine kama wao.
One of the main reasons why we did this event was to sort of bring in the Sudanese artists who came here, visual artists who came here because of the war, and connect them in a way or another to the artists whom are already here in Nairobi, who have already created such a support system.
Moja ya sababu kuu iliyotufanya tufanye hafla hii ni kuwaleta wasanii wa picha wa Sudan waliokuja hapa kwa sababu ya kukimbia vita na kuwaunganisha kwa njia moja au nyingine na wasanii ambao tayari wako mjini Nairobi, ambao tayari wameunda mfumo kama huo.
Mkurugenzi wa nyumba ya sanaa mjini Khartoum, Shaddad, anasema imekuwa vigumu sana.
Most of us have lost a lot. Like I lost a gallery with was over 450 paintings inside.
Wengi wetu tumepata hasara kubwa. Kwa mfano, kwa upande wangu nilipoteza nyumba ya sanaa ambayo ilikuwa na picha zaidi ya 450 ndani yake.
Mwandaaji mwenza wa hafla hiyo Mohamed El Hassan, anayejulikana pia kama Mo, alikuwa mkurugenzi wa 249 sanaa na utamaduni nchini Sudan. Anasema tukio hilo ni njia ya kuwatambulisha wasanii hao kwenye soko la ndani na kujaribu kuwaunganisha na ulimwengu.
What it means for us is basically to support these artists who had to flee the war and come here and start from scratch.
Maana kwetu kimsingi ni kuwaunga mkono wasanii hawa ambao walilazimika kukimbia vita na kuja hapa na kuanza tena upya.
They lost their galleries, they lost their studios, they lost even the ready art that was there.
Walipoteza nyumba zao za sanaa, wamepoteza studio zao, hata kazi za sanaa ambazo tayari walikuwa nazo.
For me, the most significant thing, first of all, is for these artists to be able to produce again.
Abubakar Moaz anayejulikana pia kama Bakri aliondoka Khartoum miezi michache baada ya vita kuanza. Alilazimika kupitia Ethiopia kabla ya kufika Kenya takriban mwezi mmoja uliopita.
It was just tough days.
Zilikuwa siku ngumu tu, siku ngumu sana. Ulihitaji kulala nje mitaani kwa siku nyingi, ukingoja basi lako, ukingojea visa. Kwa bahati nzuri tulikuwa na pasipoti zetu. Tulikuwa na studio huko Khartoum ambapo tuliacha kila kitu huko.
Moaz anaeleza mchoro mmoja unaomwonyesha mwanamke katikati ya machafuko ya vita. Anasema kuwa kupitia michoro yake anatumai kuonyesha ulimwengu ukweli wa kile kinachotokea nchini Sudan.
He's sitting in here.
Amekaa humu ndani, amechanganyikiwa na hajui la kufanya, na kuna mlio ya risasi karibu yake.
Tibian Bahari ni msanii mwingine wa Sudan ambaye alituambia kuwa vita vimemwathiri yeye na wengine kwa njia tofauti.
My painting has now significantly changed.
Uchoraji wangu sasa umebadilika kwa kiasi kikubwa katika swala la nguvu, katika swala la kuchangia, kwa swala la mimi pia kuwa hapa. Nina hasira na siharakishi sana kudhibiti hisia hizo za hasira. Kwa kweli ninajikita zaidi kwenye swali la kipi sasa? Ninaweza kufanya nini? Nawezaje kuchangia kama diaspora?
Contribute as a diaspora.
Ibrahim Ahmed pia anajulikana kama Snoopy ni mtengenezaji wa filamu wa Sudan aliyeshinda tuzo ambaye kama wengi pia hivi karibuni alipoteza makazi yake kwa sababu ya vita.
To me, I've lost.
Kwangu mimi nilipoteza karibu kila kitu, kila kitu kabisa. Kitu pekee nilichotoka nacho ni simu yangu tu, lakini nimepoteza kila kitu kwa sababu kila mtu alidhani kwamba yangeisha hivi karibuni, kwa kuwa ilitokea Sudani siku za nyuma wakati kulikuwa na mapinduzi au maandamano na ugonjwa wa korona.
And the corona.
Na kufikia hapo ndo tunakamilisha kipindi hiki kwa leo. Asante kuungana nasi kutoka kwenye red carpet ya VOA. Kwa taarifa zaidi za burudani, tafadhali tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.